Neema yako iwe ndani yangu, ianze kutenda kazi. Asante Yesu. Kuanzia muda huu, nyota ya mikono yangu, nyota ya kipaji cha uso wangu, nyota za watoto wangu, nyota za miguu yangu zirudishwe. Adui aliyeshikilia nyota zangu anirudishie saa hii. Kama hataki, na mnyonga na mteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, awe majivu. Aliyeleta magonjwa juu ya mwili wangu, na yaamuru magonjwa haya. Enyi magonjwa, mnanisikia? Mnajua ninaongea na watu wa namna gani, na mnajua mimi ni nani. Kwa wakati huu ndani yangu nimembeba Yesu Kristo. Enyi magonjwa, yule aliyewatuma alipokuwa na watuma kuja kwangu, mulimsikia na mkamtii, na ndo maana mulinijia ikawa hali hii. Sasa na mimi nawaruhusu mfuate yule mtu aliyewatuma kwangu, mumrudie yeye, mumupige yeye mara saba asiishi. In Jesus name. Piga Yesu. Unajua Yesu yuko hapa? Mwambie hayo mateso ya kuache. Mtikise, mwambie yanakuacha, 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 yanakuacha. Mtikise tena, mwambie hayo mateso yanakuacha. Mwambie hayo mateso yanakuacha saa hii. Mwambie yanakuacha saa hii. Mwambie hayo mateso yanakuacha saa hii. Yanakuacha saa hii. Waliokudharau sasa watakutafuta. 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 Kwa neno la Bwana. Lazima wewe si wa kawaida. Wewe si wa kawaida. Kwa neno la Bwana uishi kama mfalme. Kuanzia sasa wewe ni mfalme. Piga Yesu makofi. Sasa tamka, sema nimekugusa. Saa hii wale wote waliokuwa wanakutesa, waliokuwa wanakunywa damu yako, waliokuwa wanasababisha mateso kwako, saa hii wawe hivi. Tamka neno. Viti vyenu na waharibu, navunja viti vyenu na waharibu kwa jina la Yesu. I command the name of Jesus Christ. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Sema milango ya kuzimu inafunguka, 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 inafunguka. Kule ambako nyota yangu wameficha, ile nyota yangu inarudi. Nyota yangu inachukua, nyota yangu inachukua hatua, nachukua maisha yangu, nachukua baraka zangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naona shimo la kuzimu limefunguka na moshi unaanza kutoka. Naomba utulie hivyo hivyo, tulie. Tulie. Okay. Hawa waliofungwa huku hao, hawa waliowafunga huku hawa, wamefunga maisha ya mtu huyu, wakamtamkia vitu, wakasema haiwezekani. Badala ya kuyaishi yale ambayo unayaona katika maisha yako, unaanza kuishi kiwango kingine ambacho si cha mpango wa Mungu. Wakasema mtakuwa mnamuona tu, lakini atakuwa hali hiyo. Kadiri kunavyokucha hali yake itakuwa mbaya. Ndio maana wamekuweka kwenye vifungo vya giza kiasi hicho. Wamekufunga na minyororo eti. Wamemeza maisha yako. Huu muda mimi nadai maisha yako. Huu ni muda nafuatilia hiyo nyota yako.
Amina.
Mimi nawasha moto namulika kule ambako ulifichwa.
Naona watu wengi wako shimoni. Inua mikono juu. Ewe roho ya kuzimu, mwachie mtu huyu, achie maisha yake. Ukasema utammaliza, ukasema utamwaibisha, ukasema kila kitu atakachokuwa anafanya hatafanikiwa. Nimetumwa kwa mamlaka ya Yesu Kristo na ninakuja na mafanikio yake. Nimetumwa kwa mamlaka ya Yesu Kristo, ninafuata uzima wake, nakuja na uzima wake. Hiyo laana ambayo walinena, hizo kamba alizofungiwa huko, leo zikatike. Ewe roho ya mauti, hauna nafasi. Mwache mtu huyu, mwache. Niko mbele ya madhabahu ya Bwana na mdai aachiwe, aachiwe. I command the name of Jesus Christ. Nasema na ninyi majini mliyemshikilia mtu huyu,